Jumla ya wanafunzi 35 kutoka skuli tano za jimbo la Chambani wamekabidhiwa zawadi maalum kwa ajili ya kujiendeleza na masomo baada ya kufanikiwa kujiunga na kidato cha tano, ambapo wameaswa kujiwekea mfumo mzuri wa maisha yao ya baadaye kwa kuongeza bidii katika masomo yao ili waweze kufanya vizuri katika mitihani ya kidato cha sita. Amekabidhi zawadi hizo na kuyasema hayo mbunge wa jimbo la Chambani Mohamed Abdrahman Mwinyi wakati akitoa zawadi ya mikoba, madaftari pamoja na sare kwa wanafunzi hao huko katika jimbo la Chambani. Amesema uongozi wa jimbo hilo unaendelea kujitolea kikamilifu katika kuhakikisha wanaiinua sekta ya elimu ili wanafunzi wa jimbo hilo kufanya vizuri katika masomo.
Tulisema tutatatua matatizo ambapo ukituchagua tutasaidiana kutatua matatizo na kuendeleza elimu za hapa katika jimbo letu la Chambani. Kwa hivyo hapa sisi hiki tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuboresha elimu katika nchi yetu. Kwa hivyo naombeni sana wanafunzi, tunatoka hapa tunakwenda hatua nyingine. Naombeni muache utoto, nendeni na kauli moja, munaenda kutafuta elimu. Tunaomba muongeze juhudi, na iwapo kuna tatizo lolote, tumejitoa sisi kama viongozi wenu kusaidia elimu. Na hichi tunawaambieni tena kwamba ukikaribia mitihani tunaweka kambi, tutaleta chakula zaidi ya tulicholeta. Kwa sababu mwanzo unaona kwamba mwanzo mgumu, lakini tulijua tunahitaji hipi na hichi na hichi. Kwa hivyo tunaombeni sana, tunahitaji watu wetu sasa hivi wawe wengi zaidi. Tunahitaji sasa tuwe tunafikiri kuna nani akafeli? Nani mwanafunzi wetu wa Chambani kafeli? Kafeli kwa nini? Kwa hivyo naombeni sana tuongezeni juhudi, lakini pia pale ambapo kuna vitu ambavyo tuna uwezo wa kuvisaidia, mtuambie tuna tatizo hili, tuna tatizo hili, ili tujipange tuweze kusaidia elimu.
Kwa upande wake, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mkoani Talib Bilali Shamte amesema kutolewa kwa zawadi hizo ni kuongezea ari wanafunzi hao ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika masomo pamoja na mitihani yao ya kidato cha sita. Shaibu Ali Juma, mwenyekiti wa CCM jimbo la Chambani, amesema kutolewa kwa zawadi hizo ni mwendelezo wa kutekeleza kwa ahadi mbalimbali zinazotolewa na viongozi wa jimbo katika kuunga mkono juhudi za maendeleo kwa wananchi wa jimbo hilo.
Jambo hili wanalolifanya viongozi wetu hapa iwe ni chachu ya kuwasukuma kufanya vizuri mnakokwenda. Nilifuatilia kama alivyofuatilia diwani matokeo haya ya kidato cha sita yaliyopita. Tuko vizuri kidogo, hatuko vibaya sana. Tuko vizuri kidogo, hatuko vibaya sana. Ile division 1 wapo kweli wengi kidogo katika Chambani yetu, lakini tujitahidi mtakapoingia na kufikia hatua ile, basi mvunje rekodi hii ambayo wenzenu mara hii wamefanya, nyie mfanye vizuri zaidi.
Naye katibu wa CCM jimbo la Chambani Amur Khair Vuai amewataka wanafunzi hao kutokujiingiza katika suala la mapenzi ili kuimarisha misingi wa maisha yao ya baadaye.
Muache mambo ya ulaghai. Wanafunzi mnakuwa na tabia, simu zinawapoteza malengo. Hizi simu wacheni, simu mkizitumia zitumieni katika matendo mazuri. Mambo mawili hayaendani, jambo la wanafunzi na jambo la mapenzi haliendani hata siku moja. Kwa akili yangu mie ndogo tu nimegundua wanafunzi wengi wanaojihusisha na mapenzi hawafanikiwi katika masomo yao, wanafeli wote, wanakuwa na tena. Hata kama mwanafunzi ana ufaulu gani anakuwa na feli. Kwa hivyo niwaombeni muache mambo ya ucheza, mshughulikie masomo. Wazee wanagharimika kiwango kikubwa kuwahudumia nyinyi.
Ni kuwapa tu asante kwa hicho alichokifanya, kwa tutajitahidi katika kidato hichi cha tano na cha sita ili tuweze kufanya vizuri zaidi kuliko kidato cha nne. Nimefurahi sana, alafu pia itatusaidia kama mfano mtu pengine ilikuwa mambo yake hayajatimia au Pengine ana uniform moja tu, kwa hiyo sasa hivi itaweza kumsaidia ili aweze kuongeza uniform pamoja na mabuku yake.
Na tumeshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa ahadi alizotuahidi na kutuletea leo hii. Tumshukuru sana. Na tuwashukuru pia walimu wetu kwa juhudi walizozichukua mpaka kufanikisha tukapasi kidato cha 4 na kuendelea na advance. Kiukweli bado kuna vitu havijakamilika katika mchakato huu, kwa sababu bado ilikuwa kuna baadhi ya mabuku sijawa nayo, lakini nimeshukuru sana kwa leo kwa hichi nilichokipewa, kwa sababu mabuku bado ilikuwa hajakamilika na uniform pia, uniform ya juu bado ilikuwa sina, lakini nashukuru sana kwa leo kupewa kitambaa hichi cha uniform kitanisaidia kwa hatua moja ama nyingine, kama kuna chochote kile cha kusaidia, kwa sababu hali zetu wingi sana ni ngumu, ni za familia zetu ni za kimaskini. Kwa hiyo pengine kama kuna chochote kile, kama ni pesa za kusaidia, kwa sababu unapoendelea na advance panahitajika pesa za kuingilia kwa sasa. Hiyo mchakato aliujadili kama uondoshwe, lakini bado unaendelea, lazima ulipe pale advance ukiingia. Kwa hiyo chochote kile kama mambo ya vitabu, kwa mengine mwanafunzi wa science kuna vitabu vingi tu kwa kujisomea, chakula, kifupi mahitaji mingi yaliyokuwa tunahitaji kwa sasa bado hatujakamilisha, hususan upande wa vitabu.
Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.